Kupata baraka za kimungu. Misingi muhimu ya kupata baraka za kimungu. Misingi muhimu ya kupata baraka za kimungu. Kuna misingi mingi tu watu wanapata baraka. Kuna mambo mengi sana ambayo watu wanapata baraka. Lakini leo nataka tuangalie misingi ya muhimu ya kupata baraka za Mungu. Unahitaji kuomba Mungu akupe baraka za msingi kwa ajili yako. Watu wengi wanahangaika, wanapambana namna ipi ambayo inaweza kuwasaidia kuweza kupata baraka za Mungu. Lakini jambo la kwanza, omba Mungu akubariki baraka za kwako kamili. Omba Mungu akubariki baraka za kwako kamili. Yaani wewe ambaye unaanzisha familia yako, omba Mungu akupe baraka za kwako kamili. Mungu asifiwe. Yaani baraka kama za wewe ambazo zinatokana na Mungu aliye hai. Omba Mungu akupatie baraka za kwako kamili. Zaburi sura ya 2 mlango ule wa 8, kwamba Mungu lazima unapomuomba akupe baraka za kwako kamili, baraka ambazo hazina masharti, baraka ambazo hazina changamoto. Omba Mungu akupe baraka za kwako kamili. Tumwangalie Daudi anasemaje.
Zaburi sura ya 2 mstari ule wa 8, Biblia inasema, uniombe nami nitakupa mataifa.
Uniombe nami nitakupa. Yaani maana yake baraka za Mungu kamili ni kuomba. Uniombe nami nitakupa.
Nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako.
Nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako.
Na miisho ya dunia kuwa milki yako.
Na miisho ya dunia kuwa milki yako. Yaani maana yake wewe kama ulipo hapo ni vizuri sana kuomba Mungu akupe baraka za kwako, akupe urithi kutoka kwa Mungu, akupe neema ya kwako. Jamani, haleluya. Sasa hivi watu wanahangaika na mambo mengi na vitu mbalimbali, wanahangaika, wana mambo mengi, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, omba Mungu akupe baraka za kwako, baraka zilizokamilika, baraka ambazo hazina changamoto, baraka nazo ambazo hazina majuto ndani yake, baraka zilizokamilika ambazo hazina majuto, hazina maumivu. Jamani, haleluya. Hizi baraka za kwako zitakupa uhuru wa kumtumikia Mungu wa hai, zitakupa uhuru wa kumtolea Mungu, zitakupa uhuru wa kufanya jambo lolote kwa Mungu. Maanake hapa anasema Daudi ya kwamba uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Kwamba uombe kwa Mungu, yeye atakupa mataifa kuwa urithi wako, kuwa baraka ambazo wewe dunia hii Mungu ametupatia. Japokuwa tunapita, lakini Mungu ametupa neema kuwepo katika dunia hii. Lakini tunapokuwepo katika dunia hii, omba Mungu akupe neema na akupe baraka za kutosha, ili dunia hii yale mambo yaliyomo ambayo Mungu ameyaweka uweze kuyapata. Jamani, haleluya. Usisikie ushuhuda kwa watu wengine, usisikie watu wanaongea. Ni vizuri kwamba Mungu naomba nipe neema, nipe baraka zangu, nipe Mungu baraka za kwangu binafsi, nimwone Mungu akinibariki mimi kama mimi. Jamani, haleluya. Yaani baraka, utembee kwa baraka, baraka utembelee kwa baraka ya mtu mwingine. Unaweza kweli ukapata neema ukatembea baraka za mwingine, lakini vyema kabisa wewe kama wewe, Mungu akubariki na Mungu akuwezeshe na Mungu akusaidie uwe na baraka kamili za kwako, uwe mrithi katika dunia hii, urithi kwa Mungu aliye hai. Anasema kwamba mataifa yote kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miko yako. Jamani, amina. Yaani usiishi kama haupo. Nimwambia mtu mmoja juzi, ilikuwa jana, tukaongea na familia moja, nikamwambia hivi, wapendwa, tunajichanganya wenyewe.
Sikia mtu akwambia hapa duniani mimi sihitaji baraka, baraka zangu ziko mbinguni. Mbinguni ni kwenda kufutwa jasho, lakini baraka ziko hapa hapa. Mwambie mwenzako baraka ziko hapa hapa. Mwambie jirani yako baraka ziko hapa hapa. Mwambie mwenzako baraka ziko hapa hapa. Yaani usiishi kama mbinguni kule tunakwenda kulipa taji na kuvalishwa taji kwa kazi tuliyoifanya hapa duniani, kwa mambo tuliyofanya, lakini baraka za Mungu ziko hapa hapa kulisi. Nitakupa mataifa kulisi, uwe ulisi wako. Yaani maana yake uwe na kibali kila kona. Kwenye biashara yako uwe na kibali, kwenye sehemu fulani uwe na kibali, uwe na baraka, uwe mfanyabiashara mpaka kimataifa, mataifa na kimataifa. Jamani, haleluya. Yaani uwe ni mtu ambaye mipaka yako ifunguliwe, neema yako ifunguliwe. Kokote tutakakwenda Mungu awe pamoja na wewe, zile baraka za Mungu zikufuatane na wewe. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na wafanya penda. Baraka za Mungu zitembee na wewe kila kona, zitembee na wewe kila eneo. Jamani, haleluya. Namba mbili, omba baraka za kifamilia uwe nazo. Ni vizuri sana wewe uliokoka unapoanza familia uwe na baraka za familia. Watoto wako uliowazaa, wakati mwingine watu wanateseka kwa sababu liwa unakuta tu hakuna chochote, hakuna cha kurithi. Biblia inasema hivi, kitu ambacho huwezi kurithi kwa baba na mama nini jamani? Jamani, kitu ambacho huwezi kurithi kwa baba na mama ni nini? Sijasikia. Nini wapendwa? Ni mke. Mke ndio kitu pekee ambacho huwezi kurithi kwa baba na mama. Unatafuta mwenyewe, unalipa mahari mwenyewe. Na ndiyo maana ukiona watu wameoa na kuoana, waache waishi. Na hili sitakaa niache kulisema. Wale mnaofuatilia wakwe zenu, si watoto wenu na ni wakamwana wenu, huo ni ujinga. Waache watu waishi. Yaani maana yake ni hivi kwamba wewe mke wako na wewe hicho umekipenda mwenyewe, wacha watu wavurugane waishi vizuri. Kapenda Masai, kapenda Mgogo, kapenda Andunje, kapenda mfupi, kapenda mrefu, huo ndio ambacho huwezi wewe kumrithisha. Siku moja nikawa nakaa, ni vizuri kuwatabiria watoto wako. Kijana wangu mmoja wa kuzaa, mwanangu, uwe huru, ukipata Masai sawa. Yaani ukipata Masai sawa. Tena tunaenda mpaka Masai, kama unaona Masai alivaa bega, ukiona kuna mtu amekupendeza ukiwa mtu mzima maliza chuo, wewe oa, mimi sina matatizo. Jamani, amina. Baraka za familia. Baraka za familia zikoje? Kumbukumbu 5:29. Kumbukumbu 5:29.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 29. Biblia inasema, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote,
Laiti wangekuwa na moyo kama huu siku zote,
wakuniacha, wakunicha na kushika amri zangu zote siku zote,
wakunisha na kushika amri zangu zote siku zote,
siku zote, wapate kufanikiwa wao na
Una mwanagalia temple iliyoko hapa, tengeneza mazingira ya wewe kumfahamu Mungu, lakini kutafuta mali zitakazokubariki wewe na watoto wako. Leo nataka niwaambie mabinti zangu mlioko hapa, binti, usisubiri swala la kuolewa. Ni marufuku kwa msichana wa Mafiga kuolewa huna kitanda wala shuka. Leo imepinduka hii. Ni mbaya kwa binti wa Galilaya Temple hapa Ambaye unaishi hapa, unatengeneza msingi wa familia ya baadaye, unatengeneza msingi wa watoto wako. Lazima unapoolewa, wamama wanapokuja chumbani kwako wakute kuna kitanda, wakute kuna shuka, wakute kuna godoro, ili vile vitanda na godoro mkienda kwa mume wako mnapishanisha hivi. Binti, kitanda chako binti kinalia watoto na kitanda chako na baba na mama. Unaishi mjini binti, una miaka 28, una miaka 25, huna kitanda, halafu nategemea watoto wako watarisi.
Leo kuna mibinti mivivu mivivu tu hapa. Kazi yao ni kupiga tu, kupakapaka wanja, kupakapaka lipstiki, kupakapaka sina nini,
Haina dira ya maisha. Anaolewa kama mkokoteni. Nataka nikwambie binti wa Galilaya Temple, lazima ujipange. Ukijipanga wewe na kijana akajipanga, mnapokuja kuoana mnawacha urithi kwa watoto wenu.
Jamani amina. Jamani amina.
Anasema mkikaa vizuri na mimi, ukatengeneza empire nzuri, watoto wa kuwazaa hawahitaji kupata mateso, hawahitaji kupata shida. Maana yake wataogelea kwenye baraka ulizoziweka.
Na ndio maana leo tunapambana kusomesha watoto. Na niwaambie watoto, wazazi, kama Mungu amekupa neema ya kusomesha mtoto na mtoto ana uwezo wa kusoma, usipomsomesha ni dhambi. Hiyo uipate kabisa mapema. Sisi tukaolewa tukifika mbinguni. Swala la kusomesha ni wewe kama mzazi. Hakikisha mzazi unasomesha mtoto wako, awe wa kike, awe wa nini wapendo, awe wa kiume, mtoto aende shule,
asome yale madarasa ambayo yanalingana naye.
Jamani amina. Kuna ujinga wazazi wenye husi binti tu wa kike huyu tuna namlealea maza darasa 7 form 4. Wewe ni raha binti yake akimaliza diploma na degree. Tuwapigie makofi.
Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi mengine kwa Yesu. Piga makofi mengine kwa Yesu. Ongeza makofi mengine kwa Yesu. Hata kama upendi mtoto wako asome, piga makofi.
Jamani amina.
Lazima tujenge baraka. Ukitaka baraka zikae vizuri, lazima uwe na system kwamba unazaa watoto. Ukishazaa watoto, wale watoto warisi mali za baba yao.
Hakuna aga Biblia inasema kwamba eti
mzazi atarisi mali za watoto, haipo hiyo, ila mtoto atarisi mali za zao. Na hatuna ng'ombe mjini, hatuna mashamba mjini. Mashamba tunayo ni watoto wote kwenda shule, kwenda kusoma, halafu kutengeneza namna gani watoto wanaweza wakarisi.
Na ndio maana mtoto akimaliza kama baba nataka mtaji, ni haki yake akuulize. Tesu mteo, unajua nilikusomesha, huo ndio urithi wake. Hamna hiyo. Sema tu mwanangu, mimi hapa nipo hali ni mbaya.
Urithi watoto, kwamba tukikaa vizuri na Mungu, tukitembea na Mungu,
Jamani haleluya.
Lazima watoto wanapokuwa wakuta angalau na nyumba 6, 3, 4, 5.
Juzi nilikuwa Dar es Salaam na mama wiki iliyopita ile, kijana mmoja ambaye rafiki yangu, nikampigia simu, sasa mchungaji, na gari yangu naendesha hapa, ni mtoto wa mchungaji. Wakati nimekaa kwenye gari nzuri tena ya kisasa, akaniambia vipi? Sasa nimeacha udaktari, naomba kufunga biashara. Kwa mwezi napata milioni 3. Yaani udaktari kaacha, fungua biashara. Kwa mwezi napata milioni 3. Akasema sawa. Vipi? Akasema mzee alifanya fanya mambo. Halafu akanisaidia na sasa hivi naendelea vizuri. Ila nimeshaachana naye, najitegemea na maisha yangu yanaenda. Simpe Mungu makofi.
Urithi wa wazazi wao, baraka za familia, tengeneza mazingira.
Narudia kusema mabinti mpo. Yaani uitike usiitike, imekwenda hiyo. Ni marufuku kwenda kuolewa huna kitanda wala godoro wala shuka. Yaani ukubali ukatae, wewe umesoma na degree, wewe umesoma na form 4, wewe umesoma na form na saa 7, akili kichwani zipo, anza kutengeneza mazingira. Na swala mwanaume kusubiri kitanda cha mwanaume nani dhambi, tafuta cha kwako, vigongane viwili.
Sio mwanamke, mwanamke asikia dada yule ana kitanda, ana magodoro, imetoka hiyo.
Mwanaume gani utalia kitanda cha mwanamke? Labda ikitokea muujiza, maana tukataa miujiza. Jamani, amina.
Baraka za familia, lazima watoto wako wakute mazingira mazuri.
Wakute mazingira yametengenezwa, wakute mazingira yako salama, wakute mazingira yametengenezwa. Na ndiyo maana mtoto kulala kwenye nyumba ya baba yake ni halali. Lakini mzazi, mtu mwenye akili timamu, subiri kulelewa wakati umezeeka, unajiandaa kwenda mbinguni. Nataka kusema jehanamu, mbinguni. Lazima mzazi utengeneze mazingira, lazima mzazi ujiandae, lazima mzazi uweke mazingira mazuri. Jamani amina, jamani amina. Wajukuu wanapokuwa, wanapolelewa, wakija kwako mzee Kennedy wakute kuna machungwa, kuna mapera, kuna nini tena, fenesi, matembele, twende kisamvu, nanasi, mzee Legama nini baba, mlavumba, twende pilipili, twende nini tena, mapera. Sasa wewe mzee, wajukuu anakuwa wanafika kwako ni mbwa tu umefuga na paka. Unajielewa kweli? Mwambie mwenzako nyumbani kwako kuna nini? Mgeukie jirani yako, mwambie nyumbani kwako kuna nini? Mwana wengine hata maua hamna. Mwambie mwenzako maua yapo. Mwangalie usoni, mwambie maua yapo chumbani. Maana wengine hata mabinti hawa hata chumbani kwake hata kaua kasa sita. Ni mvivu mpaka umepitiza ua la saa 6. Tulikuwa na maua zamani, ikifika saa 6 afanya pendo chanua. Leo wamama wavivu wengine maua ya saa 6 hamna. Mwanaume mvivu hafai, unakuwa mpaka unazeeka, huna hata mgomba wa ndizi, huna cha kulisi, unalisiwa maneno, unalisiwa ukorofi, unalisiwa kuwatisha watu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, yuko Mungu anasema ukinitii mimi utakula mema na watoto wako. Nakuta mzee mwingine imekuwa mpaka inazeeka ni mikorofi korofi tu, hapa haipo, mikorofi tu. Kutafuta hela haiwezi. Tafuta hela mwanaume, tafuta hela. Nasema tena, mwanaume tafuta hela. Masuala ya kwenda mbinguni liko pale pale, swala la kutafuta hela liko pale pale. Mwanaume gani unashinda utafuti hela, upo upo tu, watalisi nini watoto wako? Takuta tu mtoto akifanya kosa fimbo 40. Kosa yenyewe mtoto akauliza, baba tutakula wali siku zote, situle nini hata ugali? Utakula ugali. We mwambie tu, mwanangu, mimi ndo hivyo, nilichezea ujanani, leo maisha yamenipiga, kuleni tu ugali. Watie moyo. Wadada wangu, tafuteni hela. Huwezi jua utaolewa na nani. Wanaume wengine wavivu hapa hawapo. Jipe moyo. Hata Yesu aliyashinda na yote yashinda. Unaolewa na mwanaume ndio hivyo, kulala asubuhi mpaka jioni. Kuna wengine wakisafiri kwenye gari, analala kuanzia Msamvu mpaka Mbeya, anageuka tu kwenye seat kwenye gari. Wengine kwenye gari tu, lakini analala tu yuko hapa wapi? Bado tuko Mlela, kumbe mko Iringa. Kanisa hili nataka liwe na mfano, watu wachape kazi. Mwambie mwenzako watu wachape kazi. Mwambie watu wachape. Nataka yani inapofika uzee wako, inapofika 60, miaka 60, uhesabu mambo uliyofanya. Ulijenga nyumba ya kwanza, ukajenga nyumba ya pili, ukajenga nyumba ya tatu, una shamba la kwanza, una shamba la pili. Lazima utoe mahesabu. Watoto wako wako chuo kikuu, wengine wako magereza, wengine wako polisi, wengine wako wapi? Watoto wako wote ni wafanya biashara, walisi kwa baba yao, wasilisi mikoba. Wengine wazazi wana mikoba, mikoba ya uchawi, hakuna kuilisi. Sisi tumeokoka, tunalisi vitu viwili, tunalisi Mungu, tunalisi imani, na tunalisi nini wapendwa? Tunalisi na mali. Jamani amina, jamani amina. Na niwaombe wazazi wenye maduka, watoto wakifunga wiki 2 dukani, wiki 2 tuition. Si wangapi wananielewa?
Naomba nyosha mkono nani hao afanye hivi. Wiki mbili wapi? Wiki mbili wapi? Sio mtoto anakuja kuuza duka eti na miaka 30 ndio auze duka, atachezea hela mpaka utachanganyikiwa. Halina akili, halijawahi kukaa dukani. Mabinti leo mimi na ninyi, unapiga mswaki binti, yani unaamka saa 4 unapiga mswaki sigiri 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 sigiri, eti kisa nasubiri kuolewa. Wewe utalisisha watoto nini wewe? Mke wangu yule pale, ukifika nyumbani, mimi nimeoa trekta halali na mtaga mhala hata mchana haipo. Mara kaka maua kwenye maharage mle, kuna kwenye makopo kuna maharage, kwenye makopo kuna nini, kuna nini, kuna mboga za majani, kwenye makopo kuna kila kitu. Toka tuanza biashara kuna migomba ya ndizi pale nyumbani. Yaani nakwambia ni heka heka. Na ukioa mwanajeshi huwezi kuwa maskini. Yule pale jembe lile mpaka namwambia pumzikaga siku moja moja, akasema hamna, saa 11 ameshatoka nje, mnamwagilia nini, kuna mapapai pale nyumbani, kuna migomba ndizi pale nyumbani. Yaani watoto wakifika mara wanakula machungwa, mara wanakula papai, mara wanakula nini mapera, mara wanakula nini. Wewe mwanamke ulioko hapa, kina baba mlioko hapa, watoto wakifunga shule ya msingi wanafanya kazi gani? Wanalisi nini? Watoto wanaogopa kurudi nyumbani, maana una maneno mengi baba. Unasikia, samahani mwalimu, hakuna kazi za kubaki shuleni. Si hapo hayo, hapo hapo. Jamani, hapo hapo. Samahani mwalimu, bila samahani, hakuna kazi za kubaki shuleni. Kwani mimi naona kwenda nyumbani ni mbali, nauli ni ndefu, nibaki tu hapa shuleni. Kumbe anaogopa kuna gubu nyumbani, kuna mtu ambaye wanashinda wote nyumbani pale. Baraka za familia. Vijana mnaziandaa leo, vijana wa kiume, nyosha mkono vijana wa kiume. Baraka za familia mnazianza leo. Usiwe mvivu, tafuta baraka za familia za kwako. Kutajitu zimu na ilia, oh nataka si blaza nipe mtaji. Akupe mtaji, mlikuwa wote. Hangaika, pambana. Uza chumvi, uza mayai, uza sembe. Hata waliosoma wanauza mayai. Jamani, kweli sio kweli? Mimi nashukuru kanisa hili zuri sana. Hapa ninauza mayai, hapa ninauza miwa, hapa ninauza mifuko, hapa ninauza nini jamani, saidieni. Mahindi, wachoma mahindi, mishikaki, kuna uza maharage ya kupika, wamama wavivu wanaenda kununua, anafika tu ni kuunga. Yule naye Mungu ambariki kijana wangu yule anayepika maharage yule, unanisaidia washirika wavivu kuna nini? Kumalizia tu. Kuna wapika nini keki, kuna wapika mandazi, kuna wapika juisi, halafu kuna watengeza nini dawa ya kusugua tiles. Mungu awabariki sana. Kila kitu kipo hapa kanisani, ila sijapata tu watu kama watatu wanne. Sijapata mtu wa saluni, saluni ya wanaume hapa hamna. Hiyo kwangu ni hasara. Saluni ya wanaume hapa hamna. Mwinjilisti, umenielewa? Nataka kufungue saluni ya wanaume na nyoa huku nahubiri. Mwinjilisti upo na hela nako ni tatizo. Unahubiri Yesu analipa, Yesu anatoa hela, wewe unazo? Mahubiri mengine kama ya uongo uongo tu. Unahubiri Injili, hey, natangaza habari za Yesu. Yesu ni mwanaume, kuna utajiri. Wakikuangalia kuanzia chini mpaka juu, viatu vimetoboka mbele. Situharibie Injili bwana. Fanya kazi. Paulo alifanya kazi usiku lini? Mchana anahubiri, usiku anashona nini? Mahema. Jamani, amina. Inua mkono sema amen. Inua mkono sema amen. Inua mkono sema amen. Na wale mnaosoma, Mungu amekupa neema kutengeneza kizazi chako kwenye elimu ulionayo. Leo tumetangaza kazi, mwenye GPA 4.2 anione kuna kazi Ujerumani. Ole wake mwenye GPA 2.2. Wewe unje nione Jumatano. Wale wenye GPA 2.2 tuonane Jumatano. Wale wenye GPA iliyokaa vizuri, tukimaliza mlango ule pale tupeane majukumu, uende Marekani ukafanye kazi. Jamani, amina. Na wale wenye GPA 3.0, Wao tuonane Jumatatu. Sipige makofi. Na wale wenye pay 1.0 tuonane Jumapili. Wote kazi ipo. Wote kazi, wasiogope. Na wale wa darasa la 7 wao tuonane leo. Wa darasa la 7 kazi ipo, tuonane leo ofisini, kazi ipo. Wale wote waliomaliza darasa la 7 ambao huna kazi, unashinda nyumbani, hujui kupalilia mahindi, hujui kupalilia nini, hujui kupanda maua, naomba tukimaliza ibada hii tuonane, kazi ipo. Nikutengeneze mazingira ya watoto wako watakavyolisi. Na wale waliosha form 2 kazi ipo. Mimi naitwa Pastor Fumbo, mzee wa kurekebisha kazi. Na wale ambao mlishia form 3 naomba tuonane. Swala la kufeli masomo sio kufeli maisha. Wangapi wanaamini hilo? Unaweza ukaishia form 3 ukawa tajiri na ukaendesha magari. Unaweza ukawa hujasoma kabisa ngumbalo lakini ukawa na gari. Jamani, amina. Unaweza ukawa darasa la pili ukawaajiri watu wa form 6. Hiyo inawezekana. Na wewe si kuvunja moyo. Jamani, amina. Wangapi wananielewa? Mwambie ulisi wa watoto wako unao. Mshike mkono, mwambie ulisi wa watoto wako unao. Sijaona, mshike mkono. Mwambie ulisi wa watoto wako unao. Mwambie usiwarisishe mikoba ya mama yako. Mwambie warisishe hela. Mwambie warisishe hela. Mgeuke mwenzako, warisishe hela. Mwambie usiwarisishe mikoba ya bibi yako. Usiwarisishe mikoba ya shangazi yako. Mikoba ya uchawi waachie wenyewe. Hebu sema tena, mikoba ya uchawi waachie wenyewe. Inua mkono mkono, sema mikoba ya uchawi waachie wenyewe. Mwambie sisi tuna mambo mawili. Tunawarisisha imani ya Yesu, tunawarisisha na imani ya fedha. Mambo mawili haya ndio tutakayowapa watoto. Mwambie mikoba waachie wenyewe. Sijakusikia. Wengine mbona mmetulia, mna mikoba nini? Maana wengine naona wametulia tutuli, halafu wananionea, wananiangalia macho ya ukali. Mwambie mwenzako una mikoba nini? Naona mtu mwingine katulia tutuli amekasirika. Kuna wengine mnaingia na mikoba humu. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu kagua kila mmoja hapa. Jamani, amina. Inua mikono, sema amina. Baraka za kifamilia lazima uzijenge leo. Mateso uliyopitia wewe wasipitie watoto wako. Kuna watu wajinga duniani. Eti mimi nilisoma kwa viatu na wanaosoma. Wewe ni mchawi kabisa. Ni wewe ulisoma kwa kutembea peku peku, ni wewe ulisoma kilomita 50, ni wewe ulisoma. Lakini watoto wetu Mungu akikupa neema wanasoma jirani. Sasa hivi na shule ya msingi ile pale. Walisisha watoto wako, wajengee misingi bora. Mungu akikupa neema, jenga mpaka nyumba 10. Si watoto wako eti kwa sababu ulikuwa kwenye shida, watoto wakulia kwenye shida. Subutu, wavalishe vizuri. Katoto kaanza kuvaa suti, katoto kuvaa mchomoko, mkuki moyoni, ili inatembea iko hivi. Katoto kaanza kuvaa, mtoto aanze kujifunza kuvaa suti. Zamani watu walivaa kaniki kwenda kuagua, sasa hivi tunavaa suti kwenda kuhubiri Injili. Sema amina. Zamani watu walivaa rubega kwenda kwa waganga wa kienyeji, leo tunavaa suti kwenda kuhubiri Injili ili tuwaridhishe watoto wa watoto wetu wa watoto wetu habari njema za Yesu Kristo. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Mabinti amina. Mabinti amina. Binti, tafuta hela. Hela halali, kauze mahindi, kauze maparachichi, kauze nini yale kupaswa paswa manini yale matikiti. Tena matikiti yana hela.
Tikiti moja katoa. Eti binti umekaa tu nakula bure kwa mama yako, unaamka bure. Hebu timueni hao mabinti hao. Yaani binti wa miaka 25, huendi shule, hauko chuo, uko nyumbani unaangalia TV. TV. Hakuna mkoa wenye hela kama Morogoro. Morogoro kuna hela. Unashindwa kukoroga koroga ile wanakoroga si maji na nini ya kuja kusafisha tiles. Si wanachanganya maji sina udongo sina mimi sijui. Binti unashinda kuuza maparachichi. Eti kisa wewe ni handsome watakuzaa watu, utazaliwa milele. Najua mimi mchungaji, mimi ni handsome hela. Huna hela wewe ni handsome. Hamna cha handsome wala nini. Hela. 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 Si unakwenda binti unaolewa kama mzukule, huna chochote, huna mbele wala nyuma. Leo Mungu kaniambia leo mabinti tafuta kazi mabinti. Siolewe kama mzigo. Zamani toka zamani binti anatoka kwako ana ndoa ya amboni, anaenda kuolewa kwa mwanaume na ndoa ya nini? Ya amboni anaenda kuolewa. Amboni wale wa zamani mnaelewa, mwanamke hawezi kuolewa bila ndoa. Leo mwanamke anaolewa na wigi kichwani. Mtakula wigi wewe? Kababa hako hako kaoshe vyombo, kababa hako hako kafagie, kababa hako hako kakatafute mkate, kababa hako hako kakutafute nywele kwenda saluni, kababa hako hako kakubali, katakufa mapema. Uzao, watoto wako watalisi nini? Hilo ni swali. Watoto wako watalisi nini? Na mwambie mwenzako watoto wako watalisi nini? Sema, mpasukie, mwambie kweli. Mwambie watoto wako watalisi nini? Mwambie watalisi wigi. Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie nakupenda. Mwambie nakupenda. Mwambie ukweli utabaki pale pale. Mwambie watoto wako watalisi nini? Ndio maana kuna vitoto vingine mama yake ni muongo, mtoto wa kwanza ni muongo, mtoto wa pili ni muongo, mtoto wa tatu ni muongo, mtoto wa sita ni muongo, kibibi chake ni kiongo, kishangazi chake ni kiongo. Ndio wamelisi hicho. Yaani ukikia kwa kikao ukasikia ni fulani, mtu anasema Mungu nisaidie ule ukoo ule. Unasikia maana unaenda chichi chichi. Maana shangazi yake muongo, mama yake muongo, baba yake muongo, shemeji yake muongo, aliyeoa pale pale muongo. Maana ulisi tunatembea. Jamani, sawa sawa sawa. Ulisi unafanya wapendwa, unatembea. Libibi yake mabibi yake liongo. Tafuta hela. Vijana wangu, tafuta nini? Tafuta nini? Hamfurahi, tafuta nini? Hela. Uza madawa, hela. Ndio maana mwanaume ana kitu kinaitwa nini? Poch. Hii hapa poch inakaa nini? Mayai. Inakaa nini hii? Hela. Hey, najua mimi nimeokoka na kwenda mbinguni. Wewe unajua enda mbinguni lini? Acha kusumbua watu bwana. Alafu nakopa kopa madeni ulipi? Najua mtumishi wa Mungu mimi nimeitwa. Kwani umeitwa mwenyewe? Tumeitwa wote. Wacha uhuni bwana. Tafuta hela ili watoto wa watoto wako wa watoto wako wa watoto wako wa watoto wako wamiliki nini? Hela. Na nyie watoto someni. Sio tunawalipia hela mnaenda kuzula vioni. Mnatuletea mibuibuyu tu hapa. Mimi nahangaika, wewe nauza mifuko, najikaza, alafu nakuja kuangalia kuta makolokocho tu yamejaa pale. Mayai yametazamana hivi juu na mbinguni. Mungu anakuona, utailipa hiyo hela. Soma. Nasema tena watoto, soma.
Sende kula chips za vijana. Chips ya buku nakupa mimba. Mchungaji, bahati mbaya mimba iliingia. Bahati mbaya? Hatua 7 za kuingia kwenye hatua hiyo ilikuwa bahati mbaya lini? Unatuletea watoto wasiojulikana. Unavamia huyu ni baba yake, mara unageuka huyu kabila Msomali, mara unageuka huyu kabila Muha, mara unageuka si ni Mgogo, mara unageuka yani baba yake haeleweki eleweki. Acha hizo bwana. Soma. Wazazi tunapambana usome. Tunajitahidi usome. Hatukupata wengine neema kama hiyo. Wewe umepata neema. Uko chuoni, unasoma chuoni. Alafu unatuletea GPA 1.0. Alafu tunakufanyia mpaka sherehe. Namna ya kushuhudia kanisani najipanga, si naanzaje pale? Namshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa lipi. 1 point nini? 0. Si unamuona anavyokuangalia. Namba 3. Omba Mungu baraka ziwe mbele, zitembee mbele kwa familia yote, kuanzia wewe mpaka vijukuu vyako. Omba Mungu baraka zitembee kwa familia yako yote, kuanzia wewe mpaka wajukuu zako. Mwambie Mungu, nibariki mimi mpaka walioko nyuma yangu wote. Mwanzo 28:1-4. Omba Mungu baraka zitembee kwa familia yote, kuanzia wewe mpaka vijukuu vyako.
Kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka uende Padan Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani.
Wanampa utaratibu kwamba kijana wangu nenda kaoe binti fulani. Hizo ndio baraka. Usituletee tu mzigo, alilo mzigo. Unaenda kwa uchukue kwa makanisa ambayo hatuyajui atakayatambua. Anaelekezwa cha kufanya. Utasikia kwani mchungaji ni lazima kuoa kanisani? Lazima ndio. Ndio ni lazima. Utaletea watu wa ushungi siwaelewi mimi. Ni lazima kuoa mtu aliyokoka, ni lazima ndio. Utaratibu ndio hapo. Wakampa utaratibu. Nenda kaoe kwenye nini? Kwenye familia fulani. Si unatuletea mizukule zukule hapa ya ajabu ajabu. Eti samahani mchungaji, mimi nimeta binti huyu mtakasa. Mimi sio Yesu. Mchungaji samahani, na swali langu ndio. Wanatumia watu message, naomba nijibu message leo. Ni lazima uoe kanisani, kwenye makanisa ya Kipentekoste. Nje ya makanisa ya Kipentekoste ni uhuni. Nyoka hajawahi kuwa nini jamani? Kuwa samaki. Leo unaweza kuona maisha bwebwele, lakini baada ndoa ni safari ndefu. Ndoa ni mwanzo wa baraka. Ndoa ni mwanzo wa safari. Leo kuna watu hapa mnajuta kwa nini ulioa. Mwanamke anaongea kama cherehani au kasuku, cha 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 cha. Unajua uliko mtoa mwenyewe. Kwa ndani mtu anafunga speed, wewe uliimba Adonai, tulia. Uliimba nini? Anajisitulia. Tunakata masikio. Kisa kuni mtoto uliko lako jua mwenyewe. Bwana asifiwe. Nilienda Kibondo, nikakutana na mwanamke pale Msambala, nikajitwisha. Naomba tumemtakase, tumtakase sisi nani? Takasa mwenyewe. Sema baba. Soma mwanangu. Na uwe na imani asikukuta haya. Soma.
Katika binti za Labani ndugu wa mama yako.
Katika binti za nani wapendwa? Za Labani.
Ndugu wa mama yako.
Ndugu wa nini jamani? Wa mama yako. Kinyume chake mtu wa imani na wewe. Ehe.
Na Mungu Mwenyezi akubariki.
Na Mungu Mwenyezi akubariki.
Akuzidishe na kukuongeza.
Akuzidishe na kukuongeza. Hapa hakuna laana, anampa na baraka zote. Mtu uliyechoka hawezi kutoa baraka.
Ili uwe mkutano wa makabila. Akupe mbaraka wa Ibrahim.
Akupe mbaraka wa nani?
Wa Ibrahim.
Sasa hebu niambie, Ibrahim angekuwa mchawi angesema hapo? Ibrahimu mwenyewe alikuwa yuko vizuri, alikuwa amepanga kimali, anamrifaa babu yake ampe baraka za nani wapendwa? Za Ibrahimu.
Wewe na uzao wako pamoja nawe upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako.
Ishia hapo hapo mama.
Amen.
Anatanguliza baraka za mtu aliyetangulia aliyekuwa amebarikiwa. Wewe mnawapa majina si ya babu yako. Babu yako mwenyewe kwa mchawi, nampa jina la babu yake nani? Ntundeme. Ntunde mwenyewe alikuwa ni mchawi kijiji kizima. Unasikia na Masunga. Masunga. Mchawi wa Wasukuma wa Sungwa. Nani? Mlavumba. Unapa majina gani ya ajabu ajabu? Lakini Ibrahimu alikuwa baba wa nini jamani? Baba wa imani. Unapompa jina mtoto lazima angalie na baraka zake zinaendana na yeye. Anatamka baraka utakako kwenda, nchi kikubali, kila kona kubariki. Kuna watu mko hapa tunahitaji kuwaombea, hamna baraka hata katikati ya kwaya, hamna baraka katikati ya vijana, hamna baraka katikati ya wazee, hamna baraka kokote. Yaani kuna unako kwenda wewe ukiingia tu chama kinasambaratika. Uko hapa na Mungu lazima akutengeneze, maana hii ni garage. Kuna watu hamna baraka kwenye familia, huna kibali kwenye kanisa, huna kibali kwa watu, na kibali hata darasani watu wanakimbia unapokaa. Lazima tuombe uwe na baraka. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Mwambie mwenzio nacho kibali. Kila utakako kwenda ni shughuli. Kuna wengine akiingia mahali popote dakika 5 ameshapata kibali kwa kila mtu. Nasikia nahitaji kuongea na huyu, nahitaji kuongea na huyu, nahitaji kuongea na huyu. Yaani wakati wengine darasa lako la 5 lakini unaongea kama mtu alienda shule masters. Unaongea na watu. Umebarikiwa na wazazi wako, umebarikiwa na kanisa, umebarikiwa na Mungu. Kila unakokwenda unapata kibali. Dakika 5 umepata kibali, unaenda chini unapata kibali. Wewe unaweza ukafika mahali unaingia kwenye ndege akikuangalia sema samahani, tuna mashaka na wewe, njoo pembeni. Wenzako wanapita wanasema njoo pembeni ukaguliwe vizuri. Maana macho yako juu, unasema unaweza kabeba mabegi kwenye ndege, njoo huko pembeni. Kuna wengine hamna baraka hiyo. Mnaenda SGR pale, watu wanaingia sasa, samahani baba, tunakuomba samahani, samahani sana, tunaomba pembeni tukague. Wanaukagua kwanza afu unaruhusiwa. Kwa nini wewe ubakize wengine waende? Lakini kuna wengine wanapita tu, samahani mzee, shikamoo, marahaba. Unaenda neema. Unaingia marahaba. Nilienda Muhimbili na mgonjwa, nafika paka mzee pita, nikapita, pita, nikapita, mzee pita, nikapita. Naingia kwa daktari, akasema kaeni pembeni, mzee ashughulike kwanza na mgonjwa wake. Nikashughulika, nikapita. Akasema mzee pita, gorofa ya namba 5, nikapita. Sijawahi kufika Muhimbili mimi toka nizaliwe. Napita, napita, nafika pale. Yule jamaa ananiuliza, hivi wewe ni nani mpaka umefika chumba hiki? Kwamba ukimaliza matibabu nitakwambia mimi ni nani. Yule jamaa akaingia kwa matibabu, akaingia gatibu yule bwana gatibu akamaliza. Tumemaliza matibabu, nikamwambia mimi naitwa Pastor Fumbo. Akasema samahani mchungaji, shikamoo, kama marahaba. Naomba hizi karatasi niende mwenyewe kufanya process zingine. Mimi nikapewa kiti nikakaa, nikaweka na mguu juu. Ukiinuliwa na wewe fanya wapendwa, inuka. Sasa wengine mko hapa hapa, ukienda tu SGR unakataliwa. Samahani, kaa pembeni tukague, tuna mashaka kidogo. Wameona nimetuna hivi, kumbe ni change change za 1000 moja, umeziaza zimekaa hivi. Akasema kaa hapo. Tena asubiri kwanza, unakagua unaingia. Hivi mimi lazima leo hii tumuite Baba wa mbinguni asambaratishe kila roho inayokutesa, roho za urithi, roho za ukoo, ili upate urithi wa nani? Wa Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Ehe. Mwanzo 28:4. Naweza kaandika. Hutakiwi kutumia nguvu nyingi kupata baraka.
Hutakiwi kutumia nguvu nyingi kupata baraka. Kuna watu mnatumia nguvu nyingi kutafuta baraka. Unaona mtu anaingia kwenye RGC au hii nini kusifu na kuabudu, anatumia nguvu nyingi kutafuta kuheshimiwa. Heshima inakuja yenyewe. Usitumie nguvu nyingi kutafuta heshima wala baraka. Yaani ukijiheshimu heshima zitakuja zenyewe. Usitumie nguvu nyingi. Wewe nenda kwenye hii nini kusifu na kuabudu, tulia. Umeingia siku mbili tatu tu vurugu vurugu tayari. Umeingia kwa Adonai vurugu. Usitumie nguvu nyingi kutafuta baraka. Baraka zinakufuata. Na ukiona baraka zimekufuata, usiinuke kiburi. Bwana amekuona, tumika vizuri. Nilikuwa kanisani kwangu mimi, nilikuwa na huduma 7. Mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa kwaya, mwenyekiti wa injilisti, mwenyekiti wa nini, mwenyekiti wa nini, watu 7. Nikatumika kwa unyenyekevu. Ukiheshimika, heshimiwa. Usitumie nguvu nyingi kutafuta baraka, utaumia. Yaani kuna watu tu wanagusa, hata kiuza mihogo imekwenda. Akikopesha vyombo, ukienda kukopesha wewe unadhulumiwa. Tembea na mtu aliyefanikiwa. Tembea na mtu aliyefanikiwa, usitembee na wahuni. Tembea na mtu aliyebarikiwa, mtu aliyebarikiwa tembea naye. Tembea na mtu aliyebarikiwa. Ukitaka baraka nzuri za Mungu, tembea na mtu aliyefanikiwa. Usitembee na watu wemene. Kuna watu makanisani, mahali popote unakokwenda ni sumu kama ya nyoka. Na hata wachungaji wanajua kwamba tukiona umekuwa na rafiki fulani, nasema huyu tayari muda fulani tu anadondoka. Tembea na mtu aliyefanikiwa. Kama ni binti, tafuta binti aliyesimama. Unaweza ukatembea na binti unasema nenda kazae afu tarudi uendelee na maisha, achana naye. Binti, tembea na mtu aliyefanikiwa, mtu anayemjua Mungu, mtu mwombaji, mtu ambaye anasoma vinaingia, mtu ambaye yuko sahihi. Ukiangalia mimi wachungaji wangu wote wameenda shule. Kwanza wengi wana hela, lakini pia wengi wanabarikiwa na wengi wana hekima. Sio rafiki alimradi rafiki. Kuna mwingine ni shikamoo mara haba, umefanyaje pendwa? Mmemaliza. Mwambie mwenzako rafiki yako nani? Mwangalie usoni, mshike mkono, mwambie rafiki yako ni nani? Mwambie anakuambukiza ukoma, kimbia. Marafiki wengine wana ukoma. Unaona mnaanzia vigrupu, supermarket grupu, kitakuwa grupu special. Ukiangalia grupu lenyewe limejaa wahuni watupu. Pia kwenye magrupu yenye mambo mazuri. Hata bodaboda wana magrupu, wana vikundi vyao bodaboda, wanalindana wao kwa wao. Na sisi tuna magrupu ya Yesu Kristo aliye hai. Pige Mungu makofi. Ongeza makofi mengine. Magrupu yako yamekaaje? Mnalishana nini? Mnapeana nini? Huwezi kupata baraka umeambatana na funza. Wengine ni funza. Wangapi wamewahi kuumwa funza hapa? Wewe goma tu, mimi ni wa kwanza. Tukivua viatu ndo naanza kujua umeliwa funza, hujaliwa funza hapa. Hivi viatu Mungu ambariki aliyevitengeneza. Kuna mwingine tukivua miguu imekaa hivi, Mungu anatie moyo, swala mbinguni halina miguu iliyopinda, tunakwenda tu. Lakini funza ni mbaya. Funza kiingia hulali. Usiku mzima unafanya pendo, unacheza sindinga tu namna hii. Usiku mzima unakwenda namna hii. Nini? Unacheza usiku mzima. Huyo ndio funza mmoja tu, unacheza usiku mzima, funza mmoja. Ndivyo walivyo wambea na wenye maneno mengi. Hawalali, kupepeta mdomo usiku kucha. Tembea na mtu aliyebarikiwa. Sema amen. Sema amina. Tembea na Mtu aliyefanikiwa, aliyeinuliwa, aliyebarikiwa, aliyefanikiwa, mwenye mambo mazuri, mwenye ushuhuda mzuri, mwenye kusafiri kwenda mbinguni, ambaye ana uhakika wa mambo yake, atakushauri kujenga nyumba, atakushauri kununua kiwanja, atakushauri kusomesha watoto, atakushauri kufanya biashara, atakushauri kwenda kanisani, atakushauri kwenda kwenye ibada, atakushauri muda wote kumtafakari Bwana wa majeshi. Naomba